Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Loata Ole Sanare, ndugu yangu Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Viwanda, na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupata fursa hii. Sisi kwenye sekta ya mifugo, huu ni ukombozi mkubwa sana, mkubwa mno. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, nchi yetu hii ni ya pili barani Afrika kwa wingi wa mifugo. Tuna ng'ombe zaidi ya milioni 33.4, mbuzi milioni 21.29 na kondoo milioni 5.65 na punda 657,380. Mifugo yote hiyo, Mheshimiwa Rais, inatoa ngozi. Changamoto kubwa ambayo imekuwepo ni jinsi ngozi zetu zinavyoongezewa thamani ziweze kusaidia wale watumiaji. Niseme tu Mheshimiwa Rais kwamba kwa sasa mahitaji ya viatu kwa mfano ya Watanzania ni zaidi ya jozi milioni 38, lakini ambazo tunazalisha sisi ni milioni 1.2. Maana yake ni kwamba hii finished leather uliyoiona hapa sasa inapoongezewa thamani hapa ikipelekwa pale kiwanda cha viatu Moshi, maana yake ni kwamba tutaweza kupata viatu hapa hapa nchini na uchumi wa nchi utaongezeka, lakini vile vile na ajira itaongezeka na mapato ya serikali vile vile. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba sisi katika sekta ya ngozi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zile alama ambazo zilikuwa zinawekwa zinazoharibu ubora wa ngozi, sasa tumejipanga vizuri. Tumetoa elimu kwa wachunaji zaidi ya 1500, tena tulianzia hapa hapa Morogoro. Hata visu vya kuchunia tayari tumeshavigawa, kwa sababu pia kuna ufundi wa kuchuna ngozi na ubora wa ngozi unaanzia, Mheshimiwa Rais, kwenye uchunaji. Na sehemu ya pili ni afya ya mifugo ambayo pia tunaifanyia kazi vizuri sana. La mwisho, Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba hata lile ambalo ndugu yetu Rostam Aziz amelieleza, lile la kodi, kwa sasa hivi tunatoza 80% unapotaka kusafirisha ngozi nje ya nchi pale ambapo hujaongezea thamani yoyote, na finished goods ni 20%. Kwa nadhani hilo pia tutakwenda kulifanyia kazi kuona namna gani tutazidi kuongeza zuio hapo tuweze kufanikisha kwamba ngozi zetu nchini zisitoke nje ya nchi, ziweze kutumika kwa ajili ya viwanda ambavyo vinatumika hapa. Mheshimiwa Rais, tunashirikiana vizuri sana na rafiki yangu Profesa Shemdoe kuhakikisha kwamba sisi tunazalisha ngozi nyingi, lakini na yeye anasimamia ubora wa kuchakatwa na kuuzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni kwa fursa hii. Asanteni sana.